Nayo halmashauri ya makavazi na thurathi nchini ikishirikiana na chuo kikuu cha Pwani mjini Kilifi kuweka mikakati ya kuhifadhi historia ya biashara ya utumwa iliyofanyika miaka mingi iliyopita. Akizungumza katika uzinduzi wa filamu ya utumwa eneo la Mnarani Ruins, naibu mkurugenzi wa halmashauri ya makavazi ukanda wa Pwani Athman Hussein amesema kuwa licha ya biashara hiyo ya utumwa kufanyika nchini, hakuna taarifa ya kutosha kwenye vitabu vya historia kuhusu biashara hiyo. Kwa sasa utafiti unafanywa na wataalamu kutoka nchi za Ulaya na wale wa humu nchini.
Kutokana na ile tuliyokiona kuna vigezo, kuna ushahidi wa kutosha kwamba hata huku pia kulikuwa kuna utumwa, na sinema imetuonyesha wazi wazi kwamba sehemu ya hii creek ya Kilifi kuna miji kama mitatu, na miji hii imetokana na kama mchanganyiko.
Naweza sema ndio chanzo cha kutafuta majibu zaidi, maana nafikiri katika hali ya kufanya utafiti huo kuna maswali mengine ambayo yameibuka ambayo yanataka yajibiwe kwa kina. So maybe that is the other next challenge, which is a good challenge kwa sababu itaweza kujibu maswali mengi zaidi.
Hakuna maandiko thabiti ambayo yanaweza kutumika katika kuhamasisha jamii yetu kuhusu swala hili la utumwa lililotendeka katika taifa hili.
Kuna kuja mtu ni mweusi kama mimi, lakini kimuunganisha na Kiswahili hajui. Sasa huyu ni kama wale watumwa walitolewa. Babu akisema hawa basi ni wale watumwa walienda huko uzunguni hivi ni wanarudi polepole.